Israel imesema imeanza kupunguza operesheni zake za kijeshi dhidi ya kundi la Hamas kusini mwa ukanda wa Gaza baada ya wizara ya afya iliyo chini ya kundi hilo la wanamgambo kusema kuwa idadi ya watu waliouawa imezidi 24,000. Haya yanajiri wakati ambapo jeshi la Israel limewaua wanamgambo kadhaa wa Kipalestina karibu na mji wa Beit Lahia ulioko kaskazini mwa Gaza. Mengi zaidi kuhusu yanayoendelea katika Mashariki ya Kati anaripoti Grace Kabogo.
Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema operesheni kubwa ya kijeshi dhidi ya wanamgambo wa Hamas itamalizika hivi karibuni. Katika wiki za hivi karibuni, jeshi la Israel lilizidisha operesheni zake kwenye miji ya kusini ya Khan Yunis na Rafah baada ya kubainisha kuwa miundo ya kijeshi ya Hamas kwenye eneo la kaskazini imeharibiwa. Gallant amewaambia waandishi habari kuwa Israel iliweka wazi kwamba operesheni ya kijeshi ingedumu kwa takriban miezi 3 na kwamba hatua hiyo tayari inafanikiwa kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Amesema kusini mwa Gaza kampeni ya kijeshi itamalizika hivi karibuni na kwenye maeneo yote mawili utafika wakati ambapo watahamia katika awamu inayofuata bila ya kutoa ufafanuzi zaidi. Ikiwa ni zaidi ya siku 100 tangu kuanza kwa vita kati ya Israel na wapiganaji wa Hamas, serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu inakabiliwa na shinikizo la kimataifa likimtaka avimalize vita hivyo, wakati ambapo vifo vya raia vinaongezeka na mzozo wa kibinadamu huko Gaza unazidi kuwa mbaya. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres jana Jumatatu alirudia na kusisitiza wito wa kusitishwa kwa mapigano hayo ili kuhakikisha msaada wa kibinadamu unafika pale unapohitajika, pamoja na kuratibu mpango wa kuachiliwa kwa wafungwa, kwa sababu kadri mzozo huo unavyoendelea ndivyo hatari inavyoongezeka.
The humanitarian situation in Gaza is beyond
Hali ya kibinadamu huko Gaza haielezeki. Hakuna mahali ambako ni salama na hakuna mtu aliye salama. Ingawa pamekuwa na baadhi ya hatua za kuratibu msaada wa kiutu kuongezeka Gaza, huduma za kuokoa maisha ya watu hazipatikani kwa watu ambao wanahitaji. Ninasikitishwa sana na ukiukwaji wa wazi wa sheria ya kimataifa ya kibinadamu ambayo tunashuhudia.
humanitarian law that we are witnessing.
Wakati huo huo, ghasia katika eneo la Ukingo wa Magharibi linalokaliwa kimabavu na Israel, ufyatulianaji wa risasi katika mpaka wa Israel na Lebanon na mashambulizi ya vikosi vya Marekani dhidi ya waasi wa Yemen wanaoungwa mkono na Iran ambao wanaonyesha mshikamano na Hamas, yote yameibua hofu ya vita hivyo kuongezeka zaidi na kuvuka zaidi ya ukanda wa Gaza. Marekani, Umoja wa Ulaya, Ujerumani na mataifa mengine kadhaa ya Magharibi yameiorodhesha Hamas kuwa kundi la kigaidi. Aidha, jeshi la Israel limesema wanajeshi wake wamewaua wanamgambo kadhaa wa Kipalestina karibu na mji wa Beit Lahia ulioko kaskazini mwa Gaza. Jeshi hilo limesema pia wakati wa operesheni ya jeshi la IDF kwenye eneo hilo, wanajeshi walipata takriban mitambo 100 ya kurushia roketi na makombora 60 ambayo yalikuwa tayari kwa ajili ya kutumika. Jeshi hilo pia limesema vikosi vyake maalum vimefanya mashambulizi kwenye eneo la Aita Ash-Shab nchini Lebanon kwa lengo la kuondoa kitisho kilichowekwa katika eneo hilo. Jeshi hilo pia limesema ndege zake za kivita zimeshambulia mifumo ya kujilinda na makombora kusini mwa Lebanon.
Asante sana Grace Kabogo kwa ripoti hiyo. Donald Trump amepata ushindi mkubwa kwenye kinyang'anyiro cha kwanza cha kuwania kuteuliwa kuwa mgombea urais wa Marekani wa mwaka huu kwa tikiti ya chama cha Republican hapo jana, ushindi unaothibitisha jinsi alivyo na nguvu kwenye chama hicho na alivyo mpinzani wa kweli wa rais aliyepo madarakani Joe Biden wa chama cha Democrat, licha ya kukabiliwa na mkururo wa kesi mahakamani. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
This has been an incredible experience. The people
Hili ni tukio la fahari kubwa. Hii ni mara ya tatu kwa sisi kushinda, lakini huu ni ushindi mkubwa kabisa. Walisema ukishinda kwa asilimia 12 ni ushindi mkubwa. Hilo litakuwa jambo gumu kulifikia, lakini nadhani tumepindukia mara mbili na kisia hata pengine imepindukia mara tatu.
tripled it, maybe.
Ni Trump huyo akiwashukuru wapiga kura wa chama chake kwenye uchaguzi huo uliofanyika jana katika jimbo la Iowa. Bilionea huyo mwenye umri wa miaka 77 alipata asilimia 51 ya kura, akifuatiwa na gavana wa Florida Ron DeSantis aliyepata asilimia 21 na balozi wa zamani wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Nikki Haley aliyepata asilimia 19. Huu unatajwa kwa ushindi mkubwa zaidi kuwahi kupatikana kwa mtiania kuwania urais kupitia Republican tangu ule wa Bob Dole aliyeshinda kwa tofauti ya asilimia 12.8 mwaka 1988.
Ushindi wa Trump kwenye jimbo hilo unaonyesha kutokuyumba kwa wafuasi wake hata baada ya uvamizi wa tarehe 6 Januari 2021 dhidi ya jengo la bunge Capitol Hill na mashitaka 91 ya uhalifu dhidi yake kwa kujaribu kuyapindua matokeo ya uchaguzi wa 2020, kukutwa nyaraka za siri baada ya kuondoka madarakani na kughushi taarifa za malipo ya fedha kwa mwigizaji mmoja wa sinema chafu. Badala ya kumdhoofisha, matatizo ya kisheria ameyatumia Trump kuchangisha fedha na kuongeza ufuasi wake, akijenga hoja kwamba yeye hana kosa lolote lile, bali amefanywa tu kuwa mbuzi wa kafara katika mchezo wa kumsaka mchawi. Uchunguzi wa maoni unaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya wapiga kura Republican wanaamini madai ya uongo ya Trump kwamba ushindi wake kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 uliibiwa, wakisema hawadhani ikiwa ni kweli Joe Biden alimshinda kihalali Trump. Zaidi ya asilimia 60 wanasema kuwa bado Trump anafaa kuwa rais wa Marekani hata kama atatiwa hatiani kwa uhalifu anaoshtakiwa nao. Kihistoria, jimbo la Iowa limekuwa likichukuliwa kama kigezo cha mwenendo wa uchaguzi kutokana na kuwa kwake la awali kwenye kalenda ya kampeni, lakini si kila mara mshindi wa jimbo hilo huwa anamalizikia kuwa mgombea wa urais kama ilivyotokea mwaka 2008, 2012 na 2016. Lakini Trump anataka kuharakisha mchakato huo ambao kwa kawaida unachukua miezi kadhaa kwa kuhakikisha kuwa anapata ushindi mkubwa kwenye uchaguzi wa awali ili kuwalazimisha washindani wake kujiondoa na mapema. Wa kwanza kufanya hivyo alikuwa ni Vivek Ramaswamy ambaye baada ya kupata asilimia 8 tu ya kura hapo hapo jana alitangaza kujitoa kwenye kinyang'anyiro hicho na badala yake kuwataka wafuasi wake wamuunge mkono Donald Trump.
Naam, msikilizaji, tukamilishe uchambuzi wetu leo mchana kwa kuangazia mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON yanayoendelea huko nchini Ivory Coast. Mabingwa tetezi Simba Teranga Senegal wametia alama tatu kibindoni baada ya kuicharaza Gambia mabao 3-0 katika mechi ya kundi C iliyochezwa hapo jana. Katika matokeo ambayo yanaonekana ya kushangaza, Cameroon na Algeria zimelazimishwa sare katika mechi zao za kwanza. Siko peke yangu, Josephat Charo yupo hapa studioni kuzungumzia michuano hii. Charo, mambo vipi?
Poa kabisa Tatu.
Sasa Simba wa Teranga Senegal wameanza vyema na wanaonyesha ari ya kutaka kuliletea ama kulitetea taji la AFCON kwa matokeo ya mechi yao ya kwanza. Vipi, unaona wanaweza kufanikiwa?
Naam, nadhani wanaweza wakafanikiwa kwa kuzingatia jinsi walivyoingia uwanjani na kuonyesha ile ari ya kutaka kuishinda ile mechi. Na mchezaji nyota huyu Lamine Camara ambaye anachezea klabu ya FC Metz huko Ligue 1 nchini Ufaransa, akicheza kama kiungo wa kati pembeni kulia. Alifanikiwa kufunga mabao mawili dakika 52 na 86, mabao ambayo yameimarisha sana nafasi ya Senegal, Simba wa Teranga na kocha wao Aliou Cisse kuweza kupata ushindi mechi yao hii ya kwanza ya mashindano haya ya AFCON, na inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wamekuja kutaka kulitetea kombe hili Tatu
Jua ukiwa mtetezi unajitoa kabisa kimasomaso, sio?
kabisa.
Sasa Gambia si timu yenye uwezo mkubwa ukilinganisha na Senegal na timu nyingine kama vile Cameroon, Algeria, Morocco au Nigeria, nikitaja tu baadhi. Unaiona Gambia ikifufuka katika kundi C?
Naam, Gambia inaweza ikafufuka. Gambia inaweza ikafufuka kwa kuzingatia jinsi ambavyo walicheza katika pambano lao hili la kwanza. Ni bahati mbaya sana kwamba mchezaji wao mmoja ambaye alikuwa amepata kidogo matatizo katika uwanja, Ebou Adams, alipomkanyaga mchezaji wa Senegal, huyu anachezea klabu ya Cardiff City huko Wales, akaonyeshwa umeme, kadi nyekundu na akatolewa nje ya uwanja.
Naam.
Na hii ilileta matatizo sana kwa upande wa kikosi cha Gambia na kuifanya timu hiyo kulazimika kucheza wakiwa wachezaji 10. Kwa hiyo hii hali nafikiri kidogo ilivuruga mchezo, na hii ndio ambayo naweza kusema iliwasaidia sana Senegal kuweza kutia kambani yale mabao mengine mawili. Lakini Senegal walikuwa wametangulia dakika ya 4 ya kupitia Pape Gueye ambaye alifunga bao maridadi sana. Kwa hiyo Gambia ambao wanakutana na Guinea siku ya Ijumaa wana uwezo kabisa wa kuweza kuifunga Guinea na kuweza kujiimarisha katika kundi hili Tatu.
Naam. Sasa tuzungumzie matokeo ya mechi za kundi D ambapo Cameroon ililazimishwa sare ya bao 1-1 na Guinea na Algeria ikazuiwa sare maua na Angola.
Naam.
Kipi kiliwasibu miamba hawa wakubwa wa soka la Afrika?
Nadhani Cameroon walipata shida sana kwa sababu ukiangalia ile mechi ni Guinea ndio ambao walitangulia dakika ya 10 kupitia mchezaji wao huyu Mohamed Bayo, na Cameroon ilibidi wasubiri sana, wasubiri sana mpaka dakika ya 51 ambapo walirudisha lile bao kupitia Frank Magri.
Mm-hmm.
Haikuwa rahisi sana kwa Cameroon, na tena niseme kipindi cha pili Cameroon walikuwa na fursa nzuri sana ya kuweza kuendelea kufunga mabao mengi zaidi dhidi ya Guinea, lakini mambo hayakuwa hivyo, na Guinea walionyeshwa na mchezaji wao Francis Kamano huyu alionyeshwa kadi nyekundu dakika ya 3 muda wa mazdadi kipindi cha kwanza, baada ya kuonyeshwa kadi ya pili ya njano.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Cameroon walikuwa na fursa ya kuweza kutumia hiyo nafasi, lakini walishindwa kabisa kuonyesha ni jinsi gani ambavyo Guinea ni wazuri sana na wanaweza wakafanya maajabu katika mashindano haya.
Naam. Labda kumalizia, wanaokutana uwanjani leo ni kina nani?
Leo wanacheza Burkina Faso na Mauritania. Nadhani mechi hii tutaizungumzia zaidi wakati wa jioni ambapo pambano hili litakuwa lina karibia. Lakini kuna mechi nyingine ambayo pengine hatujaitaja ya jana ya Algeria na Angola ambayo pia imetoa matokeo ambayo yameshangaza kidogo ulimwengu wa soka kwa sababu Algeria ni miamba wa soka barani Afrika.
Aha. Mm-hmm.
Lakini kuzuiwa na Angola moja kwa moja nafikiri ni matokeo ambayo ni mazuri kwa upande wa Angola.
Shukran sana Charo, bila shaka tutakuwa nawe tena katika matangazo yetu ya jioni uweze kutueleza zaidi.
Asante sana.